Mmoja huko Kaisaria aitwaye Kornelio, jemedari wa kikosi kimoja kiitwacho kikosi cha Italia. Alikuwa mtu mwema, naye pamoja na jamaa yake yote walimcha Mungu, kusaidia masikini wa Kiyahudi, na alikuwa anasali daima, napenda tabia yake. Kulikuwa na mtu mmoja huko Kaisaria aitwaye Kornelio, jemedari wa kikosi kimoja kiitwacho kikosi cha Italia. Alikuwa mtu mwema, naye pamoja na jamaa yake yote walimcha Mungu, kusaidia masikini wa Kiyahudi, na alikuwa anasali daima, napenda tabia yake. Tabia yake Kornelio katika kizazi cha sasa ni fundisho halali sana. Watu wamepotoka, watu wametoweka kabisa, binadamu wamegeuka wanyama kweli. Neno la Mungu ladhihirisha wazi tabia yake Kornelio katika kizazi cha sasa ni fundisho halali sana. Watu wamepotoka, watu wametoweka kabisa, binadamu wamegeuka wanyama kweli. Neno la Mungu ladhihirisha wazi. Usijifanye Mkristo ndugu, na huwezi tenda yapasayo hata kwa wenzako. Wako wengi sana miongoni mwetu hawana mavazi wala chakula. Mbona tunawapuuza hao, huku tunajiita familia moja? Nini ubora tuwaombe tukitenda bila kuchoka, na ukitenda usiache jirani ajue ulichofanya. Usijifanye Mkristo ndugu, na huwezi tenda yapasayo hata kwa wenzako. Wako wengi sana miongoni mwetu hawana mavazi wala chakula. Mbona tunawapuuza hao, huku tunajiita familia moja? Nini ubora tuwaombe tukitenda bila kuchoka, na ukitenda usiache jirani ajue ulichofanya. Tabia yake Kornelio katika kizazi cha sasa ni fundisho halali sana. Watu wamepotoka, watu wametoweka kabisa, binadamu wamegeuka wanyama kweli. Neno la Mungu ladhihirisha wazi tabia yake Kornelio katika kizazi cha sasa ni fundisho halali sana. Watu wamepotoka, watu wametoweka kabisa, binadamu wamegeuka wanyama kweli. Neno la Mungu ladhihirisha wazi tabia yake Kornelio katika kizazi cha sasa ni fundisho halali sana. Watu wamepotoka, watu wametoweka kabisa, binadamu wamegeuka wanyama kweli. Neno la Mungu ladhihirisha wazi tabia yake Kornelio katika kizazi cha sasa ni fundisho